A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wanamizani mahali popote mlipo. Taarifa tulizokusanya hii leo ni pamoja na kikosi maalum cha Gaza kule bado kinaendelea kutafuta miili ya watu 10,000 ya Wafalastini wanaoaminika kuwa wamefukiwa katika vifusi vya majengo yaliyokuwa yameshambuliwa na kuangushwa kiukamilifu na majeshi ya Kizayuni. Lakini pia tuna taarifa inayosema kuwa baada ya Hamas kutoa shukurani zake kwa kiongozi mkuu wa Iran na taifa la Iran kwa ujumla wake, sasa Jihadul Islam nayo pia imetoa tamko la kushukuru msaada wake mkubwa kwa Wafalastini. Kadhalika tunayo taarifa inayoonyesha unafiki wa serikali ya Turki, serikali inayoongozwa na Rais Erdogan, kuhusu msaada wa mafuta aliokuwa akiutoa Erdogan katika kipindi ambacho Wafalastini wanapigana na majeshi ya Israel. Erdogan yeye alikuwa akiwasaidia Mayahudi badala ya Waislamu kama alivyokuwa akitaka kujionyesha kwa yeye yuko pamoja na Waislamu wenzake. Karibuni katika taarifa hizo. Mbunge wa Uturuki amewasilisha picha za satellite na nyaraka za data za baharini katika bunge la nchi hiyo zinazothibitisha kwamba Ankara imekuwa ikitoa msaada wa mafuta kwa utawala wa Israel. Kwa mujibu wa video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ya taarifa iliyotolewa na mbunge wa Uturuki Omar Faruk Georgi Liglu, nchi hiyo ni miongoni mwa wasambazaji wakuu wa mafuta kwa utawala haramu wa Kizayuni wa Israel. Katikati ya mwezi Disemba mwaka jana 2023, Omer Faruk alisema katika bunge la Uturuki kwamba meli zetu zilizima alama ya ishara za eneo zilipokuwa na kuonyesha kuwa zinaelekea Italia, lakini tulichunguza picha za satellite ambazo zilionyesha kuwa meli za mafuta za Nikos Delos na Sea Vigor zilikwenda kwenye bandari ya Haifa na Ashdod katika maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu na Israel. Hapo awali ripoti ya taasisi ya takwimu za Uturuki ilionyesha kuwa serikali ya Rais Recep Tayyip Erdogan ilikuwa imeuzia silaha utawala wa Israel katika kilele cha mashambulizi yake ya kinyama dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Uturuki ilikuwa nchi ya kwanza ya Kiislamu kutambua utawala ghasibu wa Israel na kuanzisha uhusiano wa pande mbili wa kidiplomasia na serikali hiyo haramu ya Israel. Rais Erdogan pia alikuwa kiongozi wa kwanza Muislamu kuzuru kaburi la Theodor Herzl, mwasisi wa Uzayuni, katika ardhi za Falastini zinazokaliwa kwa mabavu. Hii ndio hali ya Uturuki ambayo mara nyingi imekuwa ikijionyesha na kutaka kujifanya kuwa ni taifa la Kiislamu na linalopigania na Uislamu na liko pamoja na Wafalastini, hali ambayo Erdogan wakati fulani alijifanya kuwa yuko tayari hata kupeleka majeshi kwenda kuwasaidia Wafalastini, ilhali kiundani Erdogan ni pamoja na Mayahudi na anafanya kazi pamoja nao na anafanya biashara pamoja na Mayahudi. Taarifa nyingine muhimu iliyotolewa leo ni ile ya baada ya Hamas kuishukuru serikali ya Iran. Jihadul Islam nayo yaishukuru Iran kwa msaada wake mkubwa kwa Wafalastini. Msemaji wa brigedi ya Al-Quds, tawi la kijeshi la harakati ya Jihadul Islam ya Palestina, imeishukuru Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kuishambulia mara mbili Israel katika operesheni ya Ahadi ya Kweli moja na Ahadi ya Kweli mbili, na kusisitiza kuwa mukawama utaheshimu usitishaji vita kama adui mzaini naye ataheshimu makubaliano hayo. Abu Hamza alisema hayo jana siku ya Jumanne tarehe 21 Januari na kuongeza kuwa mukawama unashikamana na dhamira pekee ya kuheshimu makubaliano ya usitishaji vita na itawaachilia huru mateka wa Israel katika siku zijazo, lakini kwa sharti la kuwa nayo Israel itimize masharti yaliyokubaliwa. Msemaji huyo wa tawi la kijeshi la harakati ya Jihadul Islam ya Palestina pia ameendelea kutuma salamu zake za shukrani kwa wananchi wenye msimamo thabiti wa Lebanon, wana mapambano wa Hizbullah na kiongozi wao kipenzi shahidi Sayyid Hassan Nasrullah, ambao walisimama kidete na kupambana na adui mzaini kwa ajili ya kuinusuru Gaza na Falastini kwa ujumla.
Vile vile ametuma salamu za shukrani kwa wananchi wa Yemen na kiongozi wao shupavu Sayyid Abdul Malik Al-Houthi ambao walifanya mashambulizi ndani kabisa ya maeneo ya Wazayuni kwa kutumia makombora na ndege zisizo na rubani, yaani drone. Msemaji wa tawi la kijeshi la harakati ya Jihadul Islamu ya Palestine ameshukuru pia Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambayo ilipelekea zilzala kwa Wazayuni katika operesheni zake za kuipiga mara mbili Israel kupitia operesheni ya Ahadi ya Kweli namba 1 na namba 2, kama ambavyo ameyashukuru pia makundi ya mukawama ya Iraq kwa kupigana bega kwa bega na Wafalastini katika vita hivyo vya Gaza. Msemaji wa brigedi ya Al-Quds aidha amesema, tulianza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Wanamukawama waliacha nyumba zao, familia zao na kila walichokuwa nacho kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao. Ndugu zetu wa Yemen, Lebanon, Iraq na Iran wakajiunga nasi kwa niaba ya Waislamu bilioni 1.5 kote duniani, tukasimama imara, tukakabiliana na adui Israel hadi sekunde ya mwisho. Wako baadhi ya watu ambao kwa chuki walizonazo wamekuwa wakizungumza na kutoa maneno yasiyokuwa na msingi kuwa Iran inaonyesha kuwa haikuwa na msaada wa dhati na wa kweli katika kupambana na Israel. Hata baadhi ya mtu mmoja nimemwona katika klipu yake akisema kwamba Iran haikupeleka chochote kule Israel bali ilikuwa ikituma baruti. Lakini tungependa kumfahamisha mtu huyu kwamba makundi yote ya jihadu yanayopigana kwa ajili ya ukombozi ya Quds Sharif, kwa ajili ya Masjidul Aqsa, yote makundi hayo yanafadhiliwa na kupewa msaada wa hali na mali na Iran. Kuanzia Yemen njoo mpaka ufike Suria, nenda Iraq, nenda Lubnan, nenda ndani ya Falastini yenyewe. Wanaoendesha shughuli hizo ni wa Iran, bali hata wa Iran wenyewe wamekuwa wakishiriki katika mstari wa mbele wa vita. Na si kweli kwamba mashambulizi ya Iran katika Israeli hayakuleta athari. Huyu ni mtu ambaye hajui au anatawaliwa na chuki, maana chuki humpeleka mtu mbali na ukweli. Ukweli ni kwamba shambulio lililofanywa na Iran lilileta athari kubwa sana kwa Israeli. Kwanza lilibomoa eneo linalohifadhiwa, tuseme ni airbase, mahali zinazohifadhiwa ndege F-35 ambazo ndio ndege hatari zaidi zilizowadhuru wa Palestine, na kambi hiyo iko chini ya ardhi, na Iran ilipeleka makombora ambayo yalivunja hiyo kambi na kuzipiga ndege zaidi ya 25 chini ya ardhi na kuibomoa ile, na picha za satellite zilionekana dunia nzima. Sijui bwana huyu alikuwa wapi, au ni kwa ajili tu ya kutaka kupotosha ukweli. Ukweli ni kwamba taifa pekee la Kiislamu ambalo linaonekana na linajulikana na ni adui ya mataifa yote ya Kizayuni, mataifa yote ya Magharibi, kwa sababu ya kuwa dhidi na mataifa ya Magharibi na kuwa dhidi ya Israeli ni Irani peke yake. Ni Irani pekee ndio ambayo haitambui Israeli. Ni Irani pekee ambayo haijawahi kuzungumza na Marekani meza moja, haijawahi kuzungumza na Yahudi meza moja, wala haitambui kuwa kuna nchi inayoitwa Israeli. Ni vizuri kuambia watu ukweli ulivyo, iwe ni sawa au si sawa, lakini lile lililotajwa, Muislamu hawezi kuwa na ulimi unaomsabihi Mungu na ulimi huo huo ukawa unasema maneno ya uongo. Kama mtu anaona jambo la kweli analiepuka, anataka aeneze uongo, basi ni vizuri tu ujue kwamba mtu huyo ni mwongo, kwa sababu alizaliwa akiwa mwongo. Kadhalika tunayo taarifa nyingine inayosema kuwa Hamas yajiweka sawa baada ya Israel kufanya shambulio la kinyama Jenin. Wanajeshi wa Israel wamewaua shahidi wa Palestina 10 na kuwajeruhi wengine 35 katika shambulio dhidi ya mji unaokaliwa kwa mabavu wa Jenin katika eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kupelekea harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas kutoa wito kwa vijana wa Kiislamu na wa Kipalestina kujikusanya na kujiandaa kujibu uchokozi huo wa vikosi vamizi vya Wazayuni. Vyombo vya habari vya Palestina vimeripoti kuwa vikosi vya Kizayuni vikisaidiwa na helikopta vilivamia Jenin na kambi yake ya wakimbizi mapema jana siku ya Jumanne tarehe 21 Januari 2025 baada ya mashambulizi kadhaa ya ndege zisizokuwa na rubani. Msemaji wa vikosi vya usalama vya Palestina Anwar Rajab amesema katika taarifa yake kwamba vikosi vya Israel vimewafyatulia risasi raia na vikosi vya usalama na kusababisha majeraha kwa raia kadhaa na maafisa kadhaa wa usalama ambao mmoja wao yuko katika hali mbaya na mahututi. Mashambulizi dhidi ya Jenin ambapo majeshi ya utawala huo ghasibu yamefanya mashambulizi mengi na uvamizi mkubwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, yamekuja siku mbili tu baada ya kuanza utekelezwaji wa makubaliano ya usitishaji vita uliosubiriwa kwa muda mrefu kati ya Israeli na harakati ya mukawama ya Palestine Hamas. Hamas imesema katika taarifa yake kwamba watu wa Gaza wanaomboleza mashahidi wa Jenin ambao wameshambuliwa kwa risasi na mabomu ya wavamizi. Katika hatua nyingine, shirika la ulinzi la raia wa Falastini la Gaza limeripoti kuwa miili 135 ya raia wa Gaza waliouawa katika mashambulizi ya Israel imetolewa ama kuopolewa kwenye vifusi tangu kuanza kwa utekelezaji wa makubaliano ya usitishaji vita huko Rafah. Takriban miili 10,000 imefukiwa chini ya vifusi huko Gaza. Taarifa nyingine tulionayo ni kuwa mtandao wa Salon umesema kuwa Marekani na Israel zimekuwa zikificha ukweli kuhusu vita na uhalifu dhidi ya binadamu ambao umekuwa ukiendeshwa na Wazayuni katika vita vya Gaza. Mwandishi wa habari mashuhuri wa Marekani ameeleza mbinu zinazotumiwa na Marekani na utawala wa Israel kuficha jinai za Wazayuni katika vita vya Gaza. Tovuti ya habari ya Salon ikinukuu ripoti iliyochapishwa katika siku za mwisho za 2024 kwenye jarida la jumlisha 972 imeandika kwamba wanajeshi wa Israel walishambulia hospitali ya Kamal Adwan huku Beit Lahia kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kuzidisha mzingiro dhidi ya eneo hilo kwa muda wa wiki moja. Kwa mujibu wa Salon, upashaji habari wa 972 kuhusu jinai za utawala wa Kizayuni huko Gaza ni kinyume kabisa na upashaji habari wa vyombo vikubwa vya habari vya Marekani kuhusu vita vya Gaza ambavyo vinakanyaga maadili ya uandishi habari, kupendelea Wazayuni na kuficha sera za ubaguzi wa Israel dhidi ya Falastini. Picha unayoshuhudia kwenye kioo chako ni aliyekuwa rais wa Marekani Joe Biden ambaye muda wake wa kutumikia kama rais ulimalizika siku ya Jumatatu Januari 20, akiwa pamoja na waziri mkuu wa serikali ya Kizayuni Nduli Benjamin Netanyahu, ambao wawili hao ndio walioratibu na kuwezesha mauaji ya kimbari dhidi ya Wafalastini wa ukanda wa Gaza, japokuwa kwa wakati fulani walikuwa wakijaribu kufanyia hadaa ulimwengu wa kutaka kuonesha kuwa wao wanatofautiana katika fikra na misimamo yao, jambo ambalo halikuwa kweli, bali ilikuwa ni hadaa kwa ulimwengu. Wakati huo huo, Norman Solomon, mwandishi wa habari na mkosoaji wa vyombo vya habari nchini Marekani, ameandika kwamba vyombo vya habari na maafisa wa serikali nchini Marekani wanaeneza fikra kwamba uhai wa Israel ni muhimu zaidi kuliko uhai wa Palestina. Ripoti hiyo inaeleza kuwa sambamba na kuendeleza mauaji ya raia kupitia mashambulizi ya bomu huko Gaza, muungano wa Marekani na Israeli ulifanya mgogoro wa njaa, uhaba wa maji, uhaba wa chakula, uhaba wa dawa na kueneza kwa magonjwa hatari katika eneo la Gaza vionekane kuwa ni tatizo la kawaida, lakini ikiwa ni moja ya madhumuni yao katika kuendeleza aina mbalimbali za mauaji dhidi ya watu wa Gaza. Taarifa tulionayo ya mwisho ni ile inayozungumzia juu ya kile kinachoendelea huko katika ukanda wa Gaza, ambapo kikosi maalum kinaendelea katika kazi ya kuwatafuta miili ya watu 10,000 ambao wanasadikiwa kuwa walifukiwa katika vifusi wakati Israeli ikishambulia kiholela. Duru za tiba za Wizara ya Afya za Palestine katika ukanda wa Gaza zimeripoti kuwa miili isiyopungua 97 imegunduliwa chini ya vifusi katika maeneo tofauti ya ukanda huo katika zoezi la ufukuaji lililoanza siku ya Jumapili baada ya kutekelezwa usitishaji wa vita. Awali, shirika la ulinzi la raia katika ukanda wa Gaza liliripoti kuwa zoezi la kutafuta miili ipatayo 10,000 iliyofukiwa kwenye vifusi tangu utawala wa Kizayuni wa Israeli ulipoanza vita dhidi ya Gaza Oktoba 7, 2023 lingali bado likiendelea. Hayo yanajiri huku Wizara ya Afya ya Falastini ikitangaza kuwa katika siku ya pili ya usitishaji vita huko Gaza, miili ya mashahidi 133 ilihamishiwa kwenye hospitali za eneo hilo ndani ya muda wa masaa 24 yaliyopita. Taarifa ya wizara hiyo imeongeza kuwa Wapalestina 341 walijeruhiwa katika masaa ya hivi karibuni.
Hii ni kufuatia ripoti kuwa licha ya makubaliano ya usitishaji vita kutekelezwa kwa kiwango kikubwa, kuwepo na baadhi ya matukio ya ukiukaji makubaliano hayo ambayo yamehusisha jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel. Ripoti zinasema kuanzia Jumatatu Januari 20 asubuhi, Wapalestina 8 wamejeruhiwa katika ufyatuaji risasi uliofanywa na askari wa Israel katika mji wa kusini wa Rafah. Wakati huo huo, Wizara ya Afya ya Gaza imetangaza kuwa tangu jeshi la Kizayuni lilipoanzisha vita dhidi ya eneo hilo hadi sasa jumla ya Wafalestina 47,033 wameuawa shahidi na wengine 111,091 wamejeruhiwa kwa majeraha yenye viwango tofauti. Hizi ndizo taarifa tulizonazo na tulizozikusanya katika siku mbili kuanzia jana na leo, ambapo kubwa zaidi ni kwamba miili ya Wafalestina bado ingali inatafutwa katika vifusi, lakini vile vile watu wa Gaza wamekuwa wakitoa shukrani zao kwa ajili ya Iran kutokana na msaada waliopata kutoka katika nchi hiyo wakati wa vita na wakati mgumu. Lakini vile vile ilikuwa ipo taarifa yanayosema kuwa Hamas imewataka vijana wa Kipalestina kote katika Falastini wajiweke tayari kwa ajili ya kupambana na uvamizi mpya ulioanzishwa na Israeli katika ukanda wa magharibi wa mto Jordan, na hayo na mengineyo. Kwa hiyo kama mnavyosikia katika taarifa hizi ni kwamba bado vita vinaendelea, bado Wazayuni wanaona choyo, bado Wazayuni wanaendeleza ubabe wao na nia yao ya kutaka kuchukua eneo la magharibi ya mto Jordan, na wamekuwa wakiahidi kama tunavyosema siku zote kwamba wanasubiri ujio wa rais mpya wa Marekani ambaye ni Donald Trump, ambaye nafikiri huwa na mazungumzo naye kuwa atakapoingia madarakani atawawezesha kulichukua eneo la ukingo wa Magharibi, West Bank, na kuifanya kuwa Israel. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya taifa la Falastini. Tuzidi kuwaombea dua watu wa Falastini. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu asahilishe mambo yawe mepesi na mkataba wa masitishaji vita uwe ni wa kudumu na ulete amani ya kudumu. Lakini vile vile tusisahau kusoma Suratul Fil kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu wale wote ambao wana nia ya kuangamiza wa Falastini, wana nia ya kupora ardhi za Falastini, wana nia ya kubomoa Masjidul Aqsa, wana nia ya kupora mji wa Al-Quds Sharif. Mwenyezi Mungu awarejeshee nia zao na awapukutishe na avunje umoja wao ili amani iweze kupatikana na kila nchi iwe na haki ya kuamua mambo yake na kuishi kwa salama na amani kama ambavyo ni makusudio ya Mwenyezi Mungu kwamba dunia iwe ni mahala salama na haki kwa kila mmoja wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.